Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumanne ya tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni historia, ujenzi wa barabara ya trilioni 3.7 ni saba zitakazojengwa kwa mpigo mwaka 2023-2024, bajeti ujenzi uchukuzi ya neema, bandari leri, viwanja vya ndege. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TPA kutumia bilioni 820 miradi ya maendeleo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kamati yaanza kupokea kero Kariakoo. Serikali yapongezwa kasi ya kutuliza wafanyabiashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Tanzania kutawala usafiri majini EAC. Habari katika ukurasa wa 3. Watumishi wanne washtakiwa vifo vya mapacha. Habari katika ukurasa wa 7. Mabalozi wapya wahimizwa diplomasia ya uchumi. Habari katika ukurasa wa 20. Watano wafa ajali ya basi Tabora. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shilingi trilioni 3.5 za mageuzi, bajeti ya ujenzi na uchukuzi kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati. Upo ujenzi wa barabara ya kasi ya kulipia Dar Moro itakayojengwa kwa ubia na sekta binafsi na nyingine zenye urefu wa kilomita 2035, shilingi bilioni 300, ununuzi wa ndege 4 ikiwemo moja ya mizigo inayowasili nchini mwezi huu. Mkakati huu ni kuendelea kuifufua ATCL. Trilioni 1.13 fedha hizi zitakwenda kutekeleza mradi wa SGR ikiwemo vipande vya Dodoma hadi Kigoma, Uvinza hadi Burundi, kisha nchini DRC. Bilioni 93 bandari ya Dar es Salaam inaendelea kupewa kipaumbele ili kuifanya kuwa ya kisasa na yenye uwezo wa kuhudumia meli kubwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Bongo Flava ilivyompa PhD Profesa Shani, habari katika ukurasa wa 17. Mwelekeo mpya wa usajili diaspora, manufaa yatajwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Aliyebaka ajuza wa miaka 94 kupata utajiri kunyongwa, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika Kenyatta Ruto vita mpya, awatimua wasaliti Jubilee, habari katika ukurasa wa 13. Sakata la vifo vya watoto njiti sasa laibuka na mapya, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele usiyoyafahamu kikao cha Papa maaskofu nchini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Samia afanya uteuzi, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatangaza neema kwa diaspora, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Zimamoto wadhibiti moto soko la Bukoba, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni watoto mazingira magumu wateswa na huduma za afya, habari katika ukurasa wa 9. Wasichana wanaojifungua changamoto kurudi shule, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Zelensky azuru Uingereza, ahaidiwa silaha zaidi, habari katika ukurasa wa 19. Mazingira wezeshi ya sekta ya fedha yaleta matokeo chanya, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mazungumzo maalum Dr. Slaa na Mdee watoke bungeni, atoa angalizo ufisadi katiba mpya, habari katika ukurasa wa 3. Ni mwaka wa miundombinu, barabara za kuunganisha mikoa wilaya kujengwa kilomita 2035, viwanja vya ndege vyatengewa mabilioni, barabara za juu flyovers sasa kila kona Dar es Salaam, wanawake kupewa kipaumbele zabuni za miradi trilioni 1.113 zaelekezwa SGR, wananchi kulipwa fidia, malipo ndege mpya 3 kutoa advance, ndege mpya 2, meli vivuko vicheko, TMA kununuliwa rada mpya 4. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ripoti maalum, wafanyakazi 200 urafiki kufutwa kazi, kiwanda sasa kufungwa, habari katika ukurasa wa 4. Dati Kuwekewa mageti ya umeme kuzuia magari na bodaboda, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Rais Samia anunua tiketi 5,000 Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yaagiza ufumbuzi wa kudumu Kariakoo. Kamati kuu yaitaka serikali kufanya uchambuzi wa kina kutafuta kiini cha tatizo halisi la wafanyabiashara. Pia yampongeza Rais Dr. Samia kuanzisha mchakato wa katiba mpya na ujenzi wa Ikulu Chamwino. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mapinduzi makubwa sekta miundombinu, habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Mwinyi aendelea kufungua milango ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 3. SMZ yatenga bilioni 25 mradi wa maendeleo ya mahakama, habari katika ukurasa wa 10. Rais Dr. Samia afanya uteuzi mabalozi wa 8, habari ni katika ukurasa wa 3. Kiswahili cha wapa ajira wa Tanzania nje ya nchi, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Ninalo gazeti Jamhuri lenye kusema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni zama mpya, Nape asema satellite TV zitaonekana kwenye simu bila kutumia app. Serikali kujenga minara mipya 2358 tangu uhuru nchi ina minara 130. Habari katika ukurasa wa pili. Kizungumkuti polisi halmashauri Kibaha, askari adaiwa kuomba rushwa kumaliza mgogoro wa kiwanja. Maofisa ardhi nao wadaiwa kutaka kutapeli kiwanja hicho. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mwanamke kinara usafirishaji binadamu afungwa jela Mara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Katiba si sera wala ilani za vyama, habari katika ukurasa wa 8. Dr. Mpango alimsaidia Dr. Magufuli kodi. Dr. Mwigulu amsaidia Dr. Samia kufuta kodi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika makala Membe alivyopania kufunga bao dakika ya 89, habari katika ukurasa wa 14. Michezo, gazeti hili limeandika Yanga ni raha tu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ujumbe wa Kikwete kwa Rais Dr. Samia, baraza la maaskofu TEKA la vunja ukimya, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika matumizi ya EFDs Kariakoo yafichua upigaji wa kodi, baadhi ya watumishi TRA wahusishwa, habari katika ukurasa wa 4. Samia ateua mabalozi 8, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika madereva wanawake wahitajika DART, habari katika ukurasa wa 2. Ndege mpya 4 kuwasili nchini, Magomeni Fire kujengwa flyover, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika trilioni 3.54 kuboresha miundombinu Mbarawa aeleza mikakati iliyopo miradi ya kihistoria, habari katika ukurasa wa 2. Wanaume walalamikia kupigwa na wake zao, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Rais Samia aongeza mzuka mechi ya Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya utendaji kazi bandari duniani. Benki ya Dunia yaisifu bandari ya Dar kwa kuhudumia, yaongoza kwa ubora dhidi ya bandari zote Afrika Mashariki ikiwemo bandari ya Kenya na Mombasa. Benki ya Dunia yasema bandari Dar inaendeshwa kwa ufanisi mkubwa na imesaidia kuondoa msongamano wa meli bandarini. Habari katika ukurasa wa 4. Bajeti ya kishindo trilioni 3.554 kuboresha miundombinu nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia afanya uteuzi wa mabalozi 8. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni fainali CAF, Yanga akili kubwa yaweka mkakati kambini, yapewa mwamuzi wa Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni fainali CAF, Yanga vs US Alger, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Simba yavamia beki Rwanda, ni yule nahodha aliyetimkia Ubelgiji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ijayo ni Simba dhidi ya Polisi Juni 8 saa 10 kamili jioni, uwanja wa Azam Complex.
Gazeti hili limeandika Coastal Union wanataka pointi 1 tu, Man City wafanya pati la ubingwa. Lakini pia gazeti hili limeandika hisia zangu na Edo Kumwembe, Edo Kumwembe amkumbuka Mrisho Ngassa, KMC yarejea da. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL kesho Jumatano ni Brighton versus Man City, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Live TV katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Asante kwa sasa.